Alisema siku ya mwanaume ni inakuanga haikuangi ati siku imekuwa refu. Siku ya mwanaume always inafaa ikuwe siku. It is supposed to be a day. Ah, siku imekuwa aje sasa? Mwanaume siku inakuwa aje refu? Eh? So, watu. Sasa pipi ametoka hata sijui ameenda wapi na ameacha vitu hajaosha nyumba haja. Hebu nimpigie. Yes, Pep, mambo? Kwani kwa soko umekaa tu sana? Eh, hata sasa ndio nafika tu, ndio nafika tu. Hata sijapatilisha nguo. Ati utakuja kama umechelewa? Eh. Umesema nifanye nini? Nioshe? Kuosha vyombo? Ati bibi yangu uko sure ati mimi nitoke kazi nikuje nikae hapa ati alafu unaniambia ati utakuja kama umechelewa nikuoshee vitu. Usiniite hata babe, sitaki usiniite babe, nimekuambia usiniite babe. Hmm? Wewe bibi wewe unakaa huku umekaa hata sasa hivi hata hakuna kitu yenye unafanya. Nikupiga tu story huko. Nini uko na shughuli gani? Shughuli gani? Mimi si nimekukataza mimi si, vyombo sioshi haki. Mimi sitaosha vyombo, sitagusa kitu yoyote babe. Nani? Hata nimekuambia usiniite babe. Nini? Wewe toka huko utaosha vyombo. Mimi sigusi kitu yoyote. Hani? Eh? Huyu bibi amenisahau. Mimi nitoke huko nikuje nimsaidie, tunaweza saidiana tu vitu. Nani amesema tusaidiane vitu? Huyu bibi ni kama amenisahau haki ya Mungu. Huyu mtu amenisahau. Yaani huyu mtu amenisahau ama shida ni nini? Eh? Nilimkataza hizi michezo. Anaenda huko anakaa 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 anakuja hapa kuniambia ati niko busy. Eh, babe. Usiniite hata babe. Na leo kuanzia leo tena hutanipigia simu hata ni ati oh babe, ati tandika kitanda, ati oh babe. Haki ya Mungu nikupata haki ya Mungu. Haki sitakuwa nimezaliwa na mtu. Yaani mimi nioshe bibi vyombo for real. Hmm? Awache vyombo ati babe atarudi mbele yangu aoshe. Ako, hii ndio. Hii ndio. Hii ni kuchukua. Sasa amenichukua mimi kama last born wao ama mimi ndio first born wao? Hani amenichukua aje? Nyumba ni yangu. Hizi vyombo ni zangu. Analala kwa mala.